Wassalamu ala rasulillah, ama baad. Kwanza takuwa mwizi wa fadhila kama sikumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile kuwashukuru mashehe wote waliokuwa mbele yetu hapa, akiwepo Shekhe Musa Asad. Kwa mara ya kwanza leo ndio namuona Shekhe Kundecha na mashehe wengine. Kwanza mimi binafsi nitashangaa kwamba mtu siku hiyo maadhimisho ya chuo kikuu alafu mtu anakosa kufika. Manake ukiacha kufika katika maadhimisho haya, unafika kwenye maadhimisho ya aina gani? Chuo kikuu kimetokana na aya ya 96 aya kwanza, pale Allah alipomwambia Bwana Mtume, Ikra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma. Kwa hiyo pale tuna wasomi wa aina mbalimbali kama alivyosema mtaalamu, wanatoka watu wataalamu wa aina mbalimbali, chuo ambacho hakibagui rangi, dini, kabila. Unaachaje kufika kwenye maadhimisho ya chuo kikuu? Kwa hiyo nakuombeni Waislamu wote na wasio Waislamu, tunakualikeni katika maadhimisho ya chuo kikuu Morogoro. Mimi sina wasiwasi kabisa kwamba ukipata tangazo hili basi utajivuta chuoni pale kwa ajili ya kwenda kuona mambo yanayofanyika pale katika chuo kikuu cha Morogoro. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, nifikishieni lau aya, nifikishieni ujumbe. Kwa hiyo pale panafikishwa ujumbe. Ujumbe wenyewe ni upi? Kutoa wataalamu. Wataalamu hawa kama alivyosema shekhe pale, waandishi wa habari, wataalamu katika jamii, chuo kile ni chuo muhimu sana. Kwa hiyo tunakukaribisheni katika maadhimisho ya chuo kikuu cha Morogoro. Mimi mwenyewe inshallah Allah akinijalia nitakuwepo na nitakushangaa wewe na nitakushangaeni nyewe waandishi wa habari mliohudhuria hapa. Unakosaje kufika pale? Maana kuna mambo mengi. Hebu mwende mkaone kile chuo toka kimeanza miaka 20. Kile chuo kinaanzishwa, mimi na miaka 23 nahubiri kile chuo cha Morogoro. Kwa nataka nikualikeni Waislamu wote, Watanzania wote, Wakristo wote kufika katika chuo kikuu cha Morogoro, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kila atakayefika katika chuo kile, basi insha Allah kila hatua moja atakayoifanya basi Mwenyezi Mungu amlipe siku ya Kiyama. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa